Kabla tupite kwa neno la Mungu, sitaki hata nisahau kabisa, maana ni shangwe na vigelegele hata mbinguni, hata moyo wangu najaa furaha kwa kazi kubwa ambayo Mungu iko natenda hapa kila leo. Bwana Yesu asifiwe. Wale watoto ambao tuliwabatiza kwa hii maternite ya hapa madhabahuni hapa kwa kanisa la M.E.S.F wanaweza kusimama wakuje hapa mbele haraka sana. Wakati wanasimama unashangilia kwa ajili ya utukufu. Leta tena makofi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Amen, amen. Unajua mpagani tu ndio anaweza chukia vya hivi. Kama kawokovu akayaingia ndani mwako kweli kweli, hawezi furahia mambo ya hivi. Amen, amen. Ona wamepunguka, wale wengine wamenyakuliwa. Wanapanda lilia. Amen, amen. Wengine wako wapi? Ha? Amen. Tulibatiza watu ngapi? Saba. Wawili wamenyakuliwa ama vipi?
Wamepata dharura.
Amen, amen. Kuna wengine walipobatizwa wakapanda mbinguni. Wanapanda kali. Pengine wao hamna habari yao. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunamshukuru Mungu kwa kazi kubwa ambayo iko nafanya hapa kwa hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua parmi kazi kubwa ambayo Mungu aliacha katika Biblia ama alituagiza sisi tunaomwamini na akaachia pia wanafunzi wake, alisema enendeni ukawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama Mungu yuko natusaidia kwa kanisa letu hapa, mara kwa mara nimekaa nifikirie, nikashtuka kwamba hii mwezi wa tatu na mwezi wa nne tumebatiza watu sana. Amen. Kusema kila mwezi tuko tunabatiza. Na hii mwezi wa tano yenye nakuya nayo tutabatiza. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Unaona hawa ndo msingi ya kanisa. Amini wapya ndio msingi, ndio fondation ya kanisa. Leo kama mko nasikia makanisa zina majina makubwa zimepanda, ni kwa sababu walianza hivi. Amen, amen. Walianza hivi. Unajua huyu mtoto wa hapa mwenye amezaliwa hapa, amenyonya kumaziwa ya hapa, amekula ugali wa hapa, ametembelea hapa na amekomalia hapa. Huyu iko vigumu. Ndio maana wanaitaka nitalinda. Amen, amen. Huyu iko vigumu. Kesho ukuye umwambilie mumasikio, umsufue mumasikio, mwambie kama unaona pale kumesefe hakuna nani? Ukie nikuoneshe kwenye wakati Mungu anaandikiwa pale kama Mungu iko kisha takosa hai. Ushaona kwa mfumo anaandika David. Mfumo akiandika vile maana anasema dawa ya kupata pesa iko au ya kutosha ulozi iko. Amko mnaona ile mapankarde huko kwa brasserie na wapi? Anajiaminia kwa ile kitu. Na shie Mungu mtuliamini hapa, tunaamini kama iko. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sawa vile kanisa tunaenda mbinguni. Safari yetu ni moja. Kuliko tuwachanganye hawa wapendwa, tuwaombee Mungu.